Ina faida nyingi zaidi.
Mm.
Dunia leo sasa ipo kiganjani.
Yeah.
Unaona? Hakuna kitu ambacho utakihitaji usikipate kupitia mitandao.
Mm, mm. Yeah.
Hakuna kitu ambacho utakuwa labda unaona ni kigumu alafu kisirahisishwe na
Mm.
Na
Kupitia mtandao.
mitandao.
mtandao.
Yeah.
Kwa hiyo mitandao imekuja kufanya yale yaliyokuwa magumu kuwa mepesi.
Sasa kuwa mepesi.
Yale ambayo tulikuwa tunapata shida nayo sana, tunajuaje na nini nini nifanyeje?
Kuona ni magumu kuyajua. Tulikuwa tunadanganywa zamani, ila sasa hivi una Google.
Sasa hivi mtandao okay. Kwa hiyo vitu kama hivi, mtandao ina faida kubwa sana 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 sana.
Mm.
Naposema mtandao kwamba sasa kumekucha, mtandao ndio mmoja kutufunua sasa vitu vingine ambavyo tulikuwa hatujui.
Mm. Mm.
Mimi kuja hapa, mwambia tu jamaa, bwana njoo.
Mm.
Uko wapi? Kaambia ah, we yani akani ile Bolt na nini na nini.
Akakutrack location.
Moja kwa moja rrr, yuko pale nyumbani. Nipeleke wapi? Nipeleke Rabi TV.
Mm.
Nipo hapa.
Chap.
Mm.
Na hela na gharama nakwambia hapa moja kwa moja 1 2 3 3.
Inakwambia yenyewe.
Kwa hiyo mambo ya mitandao,
Haikopeshi.
Bana mudu sawa, umudu unasita safari huko huko.
mambo ya kwenda na
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi dunia kama nilivyosema ipo kiganjani, na Watanzania hatuwezi kuwa tunaishi duniani alafu wenzetu wako duniani, sisi tunaishi nje ya dunia.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Lazima tuende na dunia inavyokwenda.
Kwenda okay.
Kama ni biashara, kama ni nini, kazi na nini, mtu anafanya kazi.
Mm.
Mtu yuko hapa lakini mtu yuko hapa lakini anafanya kazi Canada.
Lazima tuishi humo.
Okay.
Sana tu.
Yeah.
Na kazi inakwenda vizuri tu.
Yes.
Vizuri hizo.
Mtu yuko South Africa anafanya kazi Bongo.
Yeah.
Mambo mitandao.
Mm.
Kwa hiyo faida zipo nyingi kede kede.
Yeah, faida ni nyingi sana za mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, yaani tunaongelea faida.
Yeah. Mm. Mm.
Kwenye faida, faida ina ukurasa mkubwa zaidi.
Mm.
Mimi naamini mtandao wa kijamii ukitaka hasara nyingi unazitaka mwenyewe.
Kabisa.
Yaani unazikaribisha mwenyewe.
Mm.
Ila fursa ziko nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mm.
Kwa mfano faida ambayo sio ya muhimu, lakini sasa hivi faida nyingi ambazo zilizopo ni kwamba kuna watu wamepotezana muda mrefu kwenye maisha yao enzi hizo back away, lakini sasa hivi yani utamwona tu mtu anaibuka, unaona sura ya mtu ambaye ulikuwa umesoma naye tokea shule ya msingi.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Hey, si huyu hapa mtu fulani, umenielewa? Yaani hiyo ni faida mojawapo, yani kwamba labda ulishawahi, yani sasa kwa mfano, yani mtandao mpaka unasema unatusoma tu akili zetu, sometimes unamwaza mtu, unamuona Facebook, unamuona wapi, unamuona wapi.
Mm. Yeah. Mm.
Kwenye mawasiliano mtandao umefanya dunia iwe kama kijiji.
Ndio.
Umenielewa?
Mm.
Yaani watu sasa hivi meeting za business hakuna tena tukutane ofisini.
Mm. Mm.
Sasa hivi ni Zoom, watu wanakaa, huyu yuko kwake, yuko kitandani, huku yuko wapi, yuko wapi, wanaongelea business.
Mm.
Umenielewa? Na wanaongea kwa hatua kwa hatua, wengine wanaandika, wengine wanafundishana, umenielewa?
Mm.
Kama ni business online, yani kwamba mtu mnaweza mkakaa, mtu akawa hayuko online, wote mmewasha data zenu, mnasoma masomo ya business online.
Mm.
Umenielewa? Hizo ndo faida. Faida sasa hivi ni sio lazima tuonane onane tu.
Ah, ya wapi hayo?
Yani haina haja.
Potezeana muda.
Umenielewa? Kwamba yani lazima hakuna ulazima wewe kutoka nyumbani kujihatarishia ajali au nini nini, magharama ya mafuta, gharama ya usafiri, uko nyumbani wewe yako ni bando au kama sasa hivi kuna wifi hizi zinaunganisha, wewe unaona yani dunia kama kijiji.
Ile gharama ya mafuta. Mm. Mm. Utanisha tu. Kijiji, sio kama kijiji, dunia imekuwa ni kijiji.
Yeah. Kwa mfano sasa hivi mtu yuko Ufaransa, yuko Denmark, yuko Marekani, yuko Tanzania.
Mm.
Tena Tanzania sio Dar es Salaam, huko uchochoroni Mavinza huko nani huko wapi Kishimundu huko
Mm. Kishumundu.
Kishumundu mjini, Kishumundu ni mjini sana.
wapi wapi huko
Kishumundu
Labda
ya, yani
mjini eh?
Kishumundu.
mm,
Kishumundu tu amezoea tukizungumza kwa sababu ni inatamkika vizuri.
Mimi sipajui, napasikiaga.
mm,
Lakini Kishumundu ni Moshi town tu, fresh tu.
yes.
Yaani mtu uko zake Gamboshi labda Mashimpangoni huko labda.
Mbona wenyewe hawataki kukubali kama ni
Ila Kishumundu ni mjini brother.
Gamboshi au Matombo, kule Matombo kabisa kule hata umeme hawaujui yani kidogo, na sasa hivi umeme tayari umeshafika Matombo, lakini ni kwamba yani huyo wa Matombo sasa hivi ana uwezo wa kuongea na mtu wa Marekani online na akamwagizia kitu wewe kikafika, yani kikamfikia pale pale Matombo.
Kina kikafika. Mm.
Ni kwamba kimeshuka ile business transport pale ya airport inampelekea mpaka sehemu yake, na yote hiyo ni mtandao.
Mm.
Mtandao sasa hivi umewafanya watu wafanye biashara kubwa kubwa.
Kwa hiyo faida zipo.
Waingize hela nyingi kupitia mtandao. Tunaona mashuhuda sasa hivi kwenye mitandao, wanawake wanakwambia, na hasa wanawake wameshambulia sana mtandao wa kijamii kwenye business. Wanakwambia mimi sasa hivi nimejenga nyumba milioni 200 kwa sababu ya biashara ya mtandao tu. Mtu anakuambia mimi ni muuza kipodozi. Kama nataka kuongelea mfano kwa wauza vipodozi sana ambao wako online. Trust me, hawana ofisi. Umeelewa? Au kama yani ofisi moja. Yani utakuta umeingia kwenye online Instagram unatafuta kipodozi fulani. Utakiona kwa huyu
Kwa Alex.
Kwa Alexi bei hii 60,000, kwa huyu 80,000, kwa huyu laki, kwa huyu nini. Alafu nakwambia utakuta ile page ni ya mtu huyu na ofisi ni ya sehemu hii moja.
mmoja moja.
Online unaweza kwa 30. Mimi nishawahi kutest hiko kitu. Huyu namwambia nahitaji kipodozi fulani, ananiambia nenda Kariakoo sehemu fulani. Nikienda ni sehemu ile ile, the same the same the same the same. Nikasema hiyo, yani ofisi moja inakuwa na wafanyabiashara kibao.
Huo ndio ubunifu. Biashara ni ubunifu.
Umeelewa?
So, zinakuwa ina mawinga au mawinga au.
Sasa hebu niambie kwa mimi ambaye niko kwenye hadhi fulani, nitaenda kule kwenye online ya 100,000. Kumbe hiki kipodozi sehemu nyingine kimeandikwa 60,000. Kwa mtu mwingine, yani yeye amelenga watu, faida anapata kwa watu wote, wakati wale ambao wasiojiweza, wakati na wale ambao matajiri. Wote anawauzia kipodozi kimoja, lakini kwa bei.
Hapo mimi hapo nafikiri sio tu kwa wanaojiweza na wasiojiweza. Mimi nafikiri hapo kwa wanaojua na wasiojua. Kwa sababu najua hapo iko vipi? Ufuatiliaji. Wewe hapo nilichokuona ulikuwa una umakini wa ufuatiliaji. Sababu bidhaa ni moja. Sawa.
Mimi hapa ningepigwa.
Bidhaa mbona akasemaje hapo umakini.
Wewe bado ndio hujanielewa. Yaani naongelea hivi, unajua yule mfanyabiashara ana engo zake. Engo zake yeye anataka kuwafikia watu wote. Kuna mwanamke leo ukimwambia anunue kipodozi cha 30,000, anaona hiki kipodozi hakifai.
Kina hadhi.
Lakini anakinunua laki.
Hakina hadhi. Mimi nitakipakaje?
Kumbe ni hicho kimoja.
Yaani anachohisi yeye kile anachonunua laki ni original kuliko hiki.
Ndo bora unique, yeah. Kumbe ni hicho hicho.
Kumbe yule anacheza tu na akili zao, yani akili za kibiashara. Umeelewa? Kwamba kwa huyu unapata faida mara tatu, kwa huyu unapata faida mara mbili, kwa huyu unapata faida mara moja, lakini nisikose kabisa.
Inategemea pia.
Lakini ndio hicho hicho kimoja.
Inategemea.
Ndio hicho hicho.
Wewe una kipodozi chako ni hiki hapa, sawa? Alafu frame yake ipo Mlimani City. Kipodozi hicho hicho frame yake ipo Buguruni.
Iko
Kipodozi hicho hicho frame yake ipo Masaki. Hauna
Hapo lazima
Tofauti bei.
kitauzaje?
tofauti.
Hapa lazima tauza
Umeona?
Hapo lazima iwe tofauti, lakini kwamba ile yaani duka lipo Kariakoo au duka lipo Mchikichini Ilala pale.
laki, hapa tauza 50, tauza 70.
Alafu na bidhaa moja unaweka huku 100,000, huku 150,000, huku 80,000.
Ndio maana tunasema hizo ndo faida sasa za mtandao.
Mitandao.
Okay.
Umeelewa? Yaani yeye anacheza tu na programu zake.
Kwa hiyo faida
Yaani yeye yuko kitandani kwake anajichetua kama wale wadada siku hizo ndo wanajichetua, wanajiinua inua, sijui unaona paja michirizi hamna, sijui nini.
Na Na unakuta yeye mwenyewe kashajichubua, yeye mwenyewe kama mfano.
Anakuwa kama mfano. Kwa hiyo sasa hivi mitandao inatupa faida zaidi, na ukimfundisha mtoto wako au ukifundisha jamii yako faida zaidi ya mitandao, atafata zile faida zaidi kuliko hasara.
na lakini pia nizungumze hili faida. Tuna vijana ambao wako mavyuoni na sasa hivi vyuo mara nyingi lazima uwe na kitu kinaitwa simu kubwa
Yes, sababu
Lazima.
ambayo unaweza kuperuzi ukajua hiki na hiki pale ambapo mwalimu hajafika wewe
ya kujisomea. Yes. Yes.
Lazima una kifaa, lazima una kifaa.
ukafika, ukapata maarifa zaidi kutoka sehemu mbalimbali, unaona. Lakini pia tuna vitu vingi ambavyo kuna sio tu biashara,
Magrupu ya kuleta faida.
kuna pia kama nilivyosema vikao, lakini kuna vitu vingi kupitia mitandao hii tunajuzwa vitu vingi zaidi. Faida ni nyingi.
Ambavyo nyuma tulikuwa tuvijui.
Ya, vitu ni vingi zaidi na unakuwa labda hujui, huna ujuzi wa sio tu biashara, kuna kilimo pia, kuna ufugaji pia, kuna watu wanatoa masomo kupitia njia ya
Yes.
Mitandao ya
mitandaoni,
Ya mtandao kijamii.
kijamii.
lakini pia kuna kazi mbalimbali zinatafutwa. Unaona? Bwana mtu ana shughuli zake, ana kazi zake, anatafuta wafanyakazi 20, anatafuta wafanyakazi 50, ingia kwenye mtandao pale unakuta kampuni fulani anatafuta wafanyakazi kadhaa. Na wewe labda una sifa hizo hapo. Mtandao tayari umeshakupa fursa ya kupata nini? Kupata kazi. Kwa vitu kama hivyo hapo
Yes.
Kwa hiyo mtandao unakuwa umekusaidia aidha kwa kusikia, aidha kwa kuona, umeelewa?
Kuona, Kusoma pia.
Kwa kusoma. Kwa kusoma ndio yuko kwa kuona. Mara nyingi ndio vinatusaidia hivi. Kwa mfano, kuna watu leo hii mitandao ya kijamii inawasaidia kuhifadhi pesa. Watu zamani tulikuwa tujui kuhusu mambo ya hisa.
Ndio hilo.
Umeelewa? Matajiri huko wenyewe kwa wenyewe tu wanaweka hisa. Sisi huku tunaumia. Umeelewa? Lakini sasa hivi mitandao inakuja kuturahisishia, kutufundisha kuhusu hisa. Ukiingia kwenye mtandao ukisema nataka kujua kuhusu hisa na mimi niwekeze kwenye hisa.
Unapata elimu hapo.
Umeelewa? Sasa hivi bro, hakuna watu ambao wanaishi kwa starehe. Ilikuwa mimi zamani nilikuwa na kuna ile mtu huyu ipo siku atafilisika tu, anajifanya sasa hivi tajiri huyu atafilisika. Unamwona mtu afilisiki. Sasa mimi nikajiuliza huyu mtu hela zote hizi kila siku Baada sasa ya kuja kujua mambo ya hisa ya nini, wow, kumbe huyu mtu aliwekeza kwenye hisa.
Siri yake nini?
Umeelewa? Yaani sasa hivi watu hawa work hard, wana work smart. Umeelewa jamani? Wana work smart. Yaani watu sasa hivi hawatumii nguvu. Watu yote ni kwenye nini? Mtandao wa kijamii.
Kuna kitu ambacho nimekijifunza kupitia mambo ya mitandao. Naomba niongee na kabisa, nisogee niongee na mtazamaji. Kisema niongee na mtazamaji wewe anapenda sana. Ni hiki.
Wana enjoy sana.
Unajua zamani wakati tunakuwa tulikuwa sana na marafiki.
Yeah.
Tulikuwa sana, yani unatafuta kuwa na marafiki wengi nini na nini kutia nini nini. Lakini sio siku hizi, hizo zama zimeshapita.
Yeah.
Sasa hivi tunatafuta connection.
Yeah.
Tunatafuta Sio tena watu.
connection.
Wewe ukiwa na connection, wewe unaweza kuwa na watu wako 50, marafiki zako nini, lakini mimi na connection zangu 5 tu.
Na zinaniinua.
Maisha yanakwenda kwa connection, sio tena watu. Connection sio tena wewe marafiki, sio na nini, tulicheza naye utotoni, anakusaidia nini?
Si ndio hapo?
Lakini ukiwa na connection mzee, na bwana mimi bwana, na kuna jamaa anauza nyumba sehemu fulani. Kuna jamaa mwingine alikuwa anatafuta nyumba.
Kwa hiyo mtalipa ngapi hapo?
Milioni 200. Unani? Connection.
Kwa mnanikatia ngapi hapo?
Una connect una huyu na huyu ushapata, maisha yanakwenda. Maisha hayaendi tena kwa ile kupata, ndio ile wanasema mpata mtafuta nyingi na saba. Yaani huyu yule yule Misiba itakuandama ndugu yangu.
Utapata mingi misiba. Na hiyo misiba sio mtu kufa.
Achana Majanga.
Misiba ni majanga mengi.
Na ukiangalia.